Kwa sababu nilikuwa naona kile chakula ambacho kiko huku na kule ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa kile chakula nilikuwa sipendi kula. Hata nikikisikia tu harufu nilikuwa natamani nitapike sana.
Harufu ya chakula cha huku kama wali, chips.
Ndio. Yaani hasa
Mbona vyakula harufu nzuri wewe unataka eh, okay.
lakini kwangu mimi nilikuwa naona ni vitu vya ajabu sana. Nilikuwa najiuliza ni vyakula vya aina gani. Kumuuliza mtu kwanza unakula nini nilikuwa sipendi.
Mm.
Yaani naona kama ataona kama namdharau hivi.
Mm.
Kwa nikawa tu nakaa nawaangalia, nimekaa siku 3 bila kula. Nimekuja nimekaa siku ya 4, nikasema acha nijaribu. Kwa nilianza kwanza na tunda linaitwa embe. Nikasema hichi kitu mbona kama ni kizuri sana, lakini mbona mkao wake kama sijauelewa hivi.
Mm.
Kwa nikawa tu lakini nikawa nakula kiubishi ubishi, lakini kuna chakula moja hivi nikajaribu, mbona sasa kinaitwaje? Kinaitwa nini?
Mm.
Kinaitwa kande sijui. Kile kitu kwa kweli kilinishangaza.
Makande. Eh?
Sasa ndio nikasema kwani hichi ni chakula cha aina gani?
Mahindi mahindi yale na nini vitu vingine. Mm.
Kama punje hivi. Yaani nikawa navishangaa sana vile vyakula.
Okay. Mm.
Yaani nikila hivi naona kama meno yananiuma kwa sababu sijavizoea kuvila.
Kule ulikuwa unakula nini?
Kule vyakula kiukweli vyakula vya kule kidogo ni shida aisee.
Vyakula gani?
Vyakula vya kule huwa sana sana walikuwa wanakula nyama.
Nyama ya nini?
Yaani unakuta kuna mtu ataamka na anasema da, mbavu zangu leo zinauma, miguu sijui inauma, sijui wapi panauma.
Mm.
So unakuta wale wale walishazoea kutoa kafara, kwa hiyo unakuta anapoenda kwa yule mtu anaenda kutoa sehemu ya nyama zao ambazo kwa kule ndo unakuta ndo chakula.
Kwa chakula ni nyama, damu.
Ndio. Ndio.
Hakuna maji.
Maji yapo lakini sasa
Yaani inamaanisha kwenye wewe kunywa maji kule. Ah, okay, it's okay. Kule ni nafsi zipo.
ndio.
Okay, sawa. Ehe. Huku tuendelea huku.
Kwa hiyo ndo maana chakula kwangu nikiwa nimekula labda hasa kama kande, nikila ugali, nikila wali, nikila kwa hiyo meno yalikuwa yanauma sana.
Mm.
Na nilikuwa nakishangaa hichi kitu.
Mm.
Nakumbuka kuna siku nimekula hicho chakula niliumwa sana kwa sababu chakula ambacho sijakizoea kukitumia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikaa kama wiki hivi nikawa nasumbuliwa.
Mm.
Wakiniuliza, kwanza ni hata mtu tu akija akiniambia wewe fulani, namshangaa kwanza wewe ni nani? Yaani walikuwa kwanza walikuwa wanajiuliza kwani huyu vipi? Mbona sisi tulikuwa tunamuona afu yeye tunamuuliza yeye ni anatuuliza kwamba wewe ni nani?
Mm.
Walikuwa wananishangaa sana. Kwa kutegemeana na watu jinsi wa, yani tuseme yani kwa mtu ambaye alikuwa hanijui
Mm.
anaweza kusema huyu mtu alikuwa kawaida, lakini kwa mtu ambaye ananijua kiundani zaidi mimi sikuwa mtu wa kawaida, na hata mavazi tu yenyewe yalikuwa tofauti na watu wengine.
Mm. Okay. Okay, sawa. Ulikuwa unaanza kumzungumzia Gift. Gift ni nani?
Gift ni mmoja wapo aliokuwa ananiogopa lakini baada ya kupata wokovu hakuweza kuniogopa tena.
Mm.
Yeye aliokoka kabla yangu na akaja siku hiyo tulikuwa tumegombana na mdogo wangu, na katika ugomvi wenyewe ulikuwa ni wa utani sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mdogo wangu kile kitu akakasirika.
Mm.
Alipokasirika alikuja akaniwasha kibao tu.
Mm. Mm.
Ghafla pale pale ile hali ikawa imechange. Sasa kwa kuwa uwezo wa kusema ni muadhibu nilikuwa nao, lakini kile kitu nilikuwa sifanyaji, sikitaki.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa wakati kile kitu, yani kuna roho fulani ambayo ilikuwa inanishirikisha nikaweze kumuua.
Mhm. Mm.
Ghafla tu kuna roho ikawa inasema hapana, usiue. Kwa hiyo ile nguvu ambayo inataka itokee, kuna nguvu ambayo ilikuwa inazuia nisiweze kukifanya kile kitu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yani kuna mchungaji alikuja aliniombea kama masaa 5 hivi, lakini hakufanikisha chochote.
Mhm.
So yeye kumbe alikuwa tayari ameshaokoka na alikuwa na Apostle Jacobo hapa pale karibu tu na nyumbani.
Mm.
Akawa amezisikia zile kelele. Siku ya pili yake akaja akauliza kwamba ni nani ambaye alikuwa anapiga kelele, wakasema ni mimi.
Mm. Kelele ulikuwa unatambua wakati unapiga kelele au hujitambui?
Wakati unapiga kelele
Au ni ile ulikuwa katika hali ya mapepo yamepanda?
ndio.
Okay.
Kwa kujitambua ilikuwa ni ngumu, na kitu kinachoendelea huku ilikuwa ni ngumu sana kujua, ndio.
Kuelewa. Okay.
Kwa unakuja tu kukuta watu ambao walikuwa nje walikuwa wanakusimulia jinsi ulivyokuwa unafanya.
Mm.
Basi ndo siku hiyo amekuja kauliza, nikasema ndo huyu hapa, akanambia nitoke uje kanisani.
Mhm. Mm.
Nikamwambia kanisani ndio. Akamwambia sawa. Siku hiyo nikapuuzia, sikuenda.
Mm.
Alipotoka kanisani akaja akanambia kwa nini umeshindwa? Nikajitetea kitu ambacho ni cha uongo tu.
Ila nilijitetea.
Mm. Okay.
Ndio. Basi na siku hiyo ikapita.
Mm.
Lakini usiku nilikuwaga na kawaida moja hivi, nikilala au nikiwa nimekaa na wenzangu, nilikuwa na kawaida naibana pumzi.
Mm. Mm.
Nabana pumzi, yaani naweza nikakaa hadi masaa 3 sipumui.
Aha. Mm.
Au nikishindwa kupumua nastopisha mapigo ya moyo yanaganda, hamna kudunda.
Mm.
Nilikuwa nakaa tu
Ni vile tu na inakuwaje? Yaani lengo linakuwa ni nini? Au ni majaribio tu kwa sababu uwezo unao?
yani kwa sababu nilikuwa uwezo ninao wa kufanya hicho kitu, kwa hiyo nilikuwa nakifanya. Yani endapo nikijisikia tu, au kama siku hiyo sipendi kuongea sana na mtu, nilikuwa tu nikikaa hivi, hizi ngome za masikio sitaki mtu anise, yani hata anaponisemesha nitakuwa namwangalia, lakini sitaki nimsikie.
Okay, kwa hiyo unajiziba masikio kwa ndani ili usisikie.
Ndio, ndio. Alafu nabana pumzi, ndio, nabana pumzi, nabana mapigo ya moyo, afu nakaa tu nimetulia.
Ulikuwa unaweza kucontrol mwili wako kwa hiyo. Okay?
Lakini kuongea nitaongea, lakini kile nitachokuwa nakiongea wewe huwezi ukakielewa, ila mimi nakuwa nakielewa nachokiongea.
Mm.
Kwa ila watu nayo iliwashtua sana, kwa nini nafanya kile kitu, na walikuwa wanajiuliza huyu mtu kwa nini anafanya hichi kitu.
Mm. Mhm.
Nikiamua kuachia mapigo ya moyo nitayaachia, ndio atakaa vizuri, nitaachia pumzi, nitaachia masikio, afu sasa hapo ndo nasema hapa nimeridhika.
Mm.
Kwa hiyo naendelea kufanya mishe zingine.
Mm. Okay.
Siku hiyo, siku ya tatu, ilikuwa tumekaa, ilikuwa Jumapili, Jumanne ndo wanaanza kanisa ibada saa 9.
Mm. Mm.
Ndo wakaja akaniambia Gift, bwana twende kanisani leo, siwezi kukuacha. Nikamwambia bwana mimi leo najisikia vibaya, siwezi kuja.
Mm.
Akasema hamna, twende kanisani.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sawa, twende.
Mm.
Akaenda yeye kuandaa mazingira, mimi akaniacha naoga, nimeoga, nimemaliza, akasema njoo na mtoto.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaenda pale kwa kwangu.
Mtoto wa nani?
Lakini ile nimefika tu pale, ghafla tu nikaona
Mm.
haya mazingira mbona kama siyaelewi.
Okay.
Nikawa najiuliza haya mazingira aina gani?
Mm.
Nikataka nimuite Gift, lakini nikaamua kufanyaje, kumpotezea.
Mm.
Nikaendelea kuanza kukaa pale. Nikawa nasikiliza mahubiri, nasikiliza mahubiri. Yaani wakati nasikiliza mahubiri lakini mimi akili haipo hapo.
Okay.
Nikawa kuna ubiri ambalo apostle alikuwa amelihubiri.
Mm.
Nikawa najiuliza ina maana kwamba ile ubiri ambalo amelihubiri ameshanijua kwamba mimi nikoje au yaani nikawa najiuliza sana.
Mhm.
Lakini nikaamua kupuuzia.
Mm.
Sasa wakati ibada imeisha, apostle akanambia simama, mimi nikaenda.
Mm. Hapo sito gani?
Apostle Jacob.
Okay.
Nikaenda, yani kwanza nilitamani sijui hata yani hata anapoanza anaponiambia nyanyua mikono nilitamani kama hata ni sijui nimshike nimfanye nini yani, lakini nguvu ile ya kusema nimkamate ikawa inashindwa.
Okay.
Yeye ana nguvu ya kwake na mimi nina nguvu ya kwangu. Sasa ikawa zinashindana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitamani kama hata ni yani sijui nitamani hata nimfanye nini.
Mhm.
Lakini kukawa kuna nguvu ambayo vinapingana pale.
Mm. Okay.
Ikanibidi tu niwe mpole. So ndo wakaanza kuniombea, ndo yakatokea kutokea.
Mhm. Mm.
Na wamesema walikaa kwa muda mrefu sana. Sasa tokea imeanza sijui ilikuwa saa 12 mpaka imekuja saa 7 sijui saa 8 usiku.
Mm. Okay. Mm.
Kwa wanasema yani ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Mm. Kukuombea mpaka kufunguka.
Ndio. Ndio.
Okay.
Lakini sawa nilikuwa nimefunguliwa, lakini kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimebaki.
Mm. Okay.
Ndio. Na ilikuwa Alhamisi tena, ilikuwa Ijumaa ilikuwa tena nani?
Mm. Mm.
Ilikuwa tena ibadani, nikawa nimehudhuria.
Mm.
Wakati nimehudhuria pale, lakini ile hali ilikuwa bado haiko sawa.
Mhm.
Kwa nilikuwa tu na kuna muda yani unakuta yeye anasoma Biblia, mimi nikawa namwangalia tu. Yaani ile hali ilikuwa bado haiko sawa kivile.
Mm.
Unaona? Lakini inaonekana hapo Jacob yeye kuna kitu ambacho alikuwa ameshakielewa kwamba huyu mtu sawa amefunguliwa, lakini bado kuna nguvu ambayo inamfuatilia.
Mm. Okay.
Ndio.
Mm.
Ghafla tu akanambia Jumapili yatakiwa tukasalie mjini.
Mm. Mm.
Nikasema da, kasalie mjini.
Okay. Mm.
Kasalie mjini.
Mm.
Tena nako mjini kuna kanisa tena.
Okay.
Sikutaka kumuuliza maswali, nikamwambia tu sawa.
Mm.
Lakini hizo siku za karibuni ambazo nimeombewa, I say nilipigana na vita ambazo Yaani tayari wameshachukia kwa nini mimi nimetoka kwenye kile kitengo nimekuja kwenye kitengo kingine.
Mm.
Ni walichukia sana na nilikutana na vitu vya ajabu.
Okay. Vitu gani?
Yaani hasa kwenye siku hiyo nimeombewa, tuseme Jumanne ndo nilifunguliwa, Jumatano nilikuwa nimeenda shambani.
Mm. Mm. Mm.
Nilipoenda shambani, nimeweza kusembua mfereji, nimesembua mfereji.
Mm.
Ghafla kuna nyoka akatokea mbele yangu.
Mm.
Yule nyoka amejiviringisha kichwa amenitazamia mimi.
Mhm. Okay.
Kasema huyu nyoka mbona kanitazamia mimi tena?
Mm.
Tulikuwa wawili tu.
Okay.
Sasa yaani nikawa nimeishiwa nguvu, sasa na mimi nikasema acha nipige tu magoti. Mimi namwangalia naye atanifanyaje.
Mm.
Yaani yule nyoka ni mkali sana, huwa anagonga kwenye utosi, lakini mimi yaani nikajikuta tu na yeye ananiangalia na mimi namwangalia.
Okay.
Baada ya hapo nikasema huyu nyoka sasa nitampigaje?
Mm.
Mwenyewe muoga.
Mm.
Akati nyoka walikuwa marafiki, lakini sasa nyoka akaanza kuwa adui kwangu.
Okay.
Mimi nikamwita rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi pale.
Mm.
Akaweza kumpiga yule nyoka, akataka kuja kuning'ata, mimi nikadondoka chini. Yule nyoka akaanza kumkimbiza yule mtu ambaye anampiga.
Mm.
Ndo kuna babu akawa ametokea akampiga yule nyoka mgongoni, akafa.
Mm.
Hatujakaa kama dakika 10, kuna nyoka anaitwa kifutu, sijui kama labda utakuwa unamfahamu.
Mm. Nasikia ni wafupi wafupi.
Ndio.
Okay.
Rafiki yangu akawa amesema, nahisi kama chini hapa anakanyaga kitu.
Mm.
Anaposema anahisi, tayari mimi nimeshajua kwamba ni kuna mdudu fulani amemkanyaga chini.
Mhm.
Lakini sasa nitamwambiaje? Naweza nikamkurupua alafu akaweza kumzuru.
Mm.
Akasema, nikamwambia ni kitu gani? Akasema kuna kitu nimekanyaga hapa chini. Nikamwambia, jaribu kunyanyua mguu polepole afu ujue ni kitu gani.
Mhm. Mm.
Akasema sawa. Ile kunyanyua hivi mguu kuangalia hivi ni kifutu jamani.
Mm.
Ni alikuwa ni mkubwa.
Okay.
Tukamuita yule babu ambaye ameua mara ya kwanza nyoka, akampiga, lakini yule nikajua huyu mbabu huyu nyoka hajampiga.
Mm. Mm.
Hajampiga kabisa. Kwa sababu upigaji wake ni wa tofauti sana.
Mm. Mhm.
Akaondoka. Alipoondoka nikamwambia dada, huyo nyoka hajamuua. Akasema hajamuua? Nikamwambia ndio. Akasema we, huyo nyoka amekufa. Nikamwambia kama mimi ni mwongo basi wewe chukua fimbo, mpige fimbo moja afu utaona atachofanya.
Mm.
Akasema sawa. Akachukua fimbo akampiga yule nyoka.
Mm.
Yule nyoka yaani ni aliachama, afu sasa ukiangalia ndani kule sijui kwa rangi gani sijui.
Mm.
Nikamwambia sasa nilikwambia huyu nyoka hajampiga. Afu sasa alipompiga akaanza kuumwa hapo hapo shamba.
Mm. Mhm.
Nikaita watu wakaja wakamsaidia, lakini ile natoka kutoka ile kuna kitu kikasema geuka nyuma.
Mm. Mm.
Kugeuka nyuma yule babu sio, kumbe hakuwa babu wa kawaida.
Okay.
Akasema hivi kwamba we binti umeamua kunisaliti.
Kwa aligeuka.
Nani?
Baada ya kugeuka ukamwona?
Yaani kuna sauti iliniambia geuka nyuma.
Okay.
Nilivyogeuka nikamwona babu, akanambia kwamba we binti umeamua kunisaliti, sasa tutaona.
Mm. Mhm.
Kwa sababu nilikuwa ndo nimetoka tu kuokoka ile yani ile kusema kwamba nijiamini sana ikawa haipo.
Mm.
Unaona? Kwa nikasema hivi, kwani kwa nini umesema hivyo?
Mm.
Akasema kwani wewe tulikuwa kwenye kikosi chetu juzi tu, kwa hiyo umeamua kutoka na umenigeuka kiasi hiki. Nikamwambia nyinyi ambaye mnaendelea kupenda kuwa hivyo, endeleeni kupenda kuwa hivyo, lakini mimi huko sitaki kuwepo.
Mm. Mm.
Akasema sawa, tutaona kama utafika nyumbani. Nikamwambia mimi nyumbani nitafika tu.
Mhm.
Nimemfikisha mwenzangu, kuna nyumba moja ilikuwa kule kule, akakaa akapumzika.
Mm. Mm.
Ghafla tu kuna rohoni kuna kitu kikasema omba, omba kimoyomoyo. Nikasema sawa. Nikawa naomba kimoyomoyo, naomba kimoyo.
Mm.
Yaani ile kutamka sitamki, ila tu ndani kwenye moyo yani najikuta naomba sana.
Mm. Okay.
Wakati naomba yule babu alikuwa anahangaika sana.
Mm.
Anahangaika, anahangaika. Mwisho akasema inatosha, siwezi kufuatilia tena.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nikawa najiuliza na watu wakawa wanashangaa, sasa huyu anamwambia inatosha, hawezi kumfuatilia kivipi?
Mm.
Mbona tunashindwa kuelewa? Basi mimi nikamfuata nikamwambia babu,
Mm. Mm.
majira yako umeshachelewa.
Okay.
Akasema hivi, sawa, naenda kusema hata kwenye kikosi changu kwamba majira yetu umeshakuchelewa, kwa sababu saizi inaonekana una nguvu ambayo inakufanya wewe uwe una kiburi.
Mm. Mm. Okay.
Akamwambia hamna, sio kwamba kuna nguvu ambayo inanifanya mimi niwe na kiburi.
Mm. Mm.
Basi tukatoka pale shambani, tukaondoka tukafika nyumbani, nikamuelezea mama mkubwa kilichotokea.
Mm.
Akanambia, I say, utafikiri yani unadhani atakuacha, ataendelea kufuatilia sana.
Okay.
Na ni mama mkubwa ni mtu wa kukatisha tamaa sana, lakini nikasema huyo, kwa hiyo yeye alikuwa anafurahi sana mimi nilivyokuwa naishi maisha ya na ile.
Mm.
Nikasema lakini ni hamna shida. Nikakaa sana nikawa nakaa tu mimi kama mimi, yani sitaki ushirikiano wa mtu aina yoyote yule, hata kama naondoka naenda tu mwenyewe.
Mm.
Mimi kama mimi. Basi nimekuja siku ya pili yake, ilikuwa Alhamisi.
Mhm. Mm.
Nikaenda kumuona Apostle, nikamueleza kitu ambacho kimetokea.
Mm.
Apostle akanishauri. Basi.
Mm.
Lakini siku ninapozidi kukaa pale, mama mkubwa akatokea kunichukia sana.
Mhm.
Mpaka akaamua akasema toka nyumbani kwangu.
Okay.
Sikujua kwa nini ghafla tu amebadilika, anasema nitoke nyumbani, yani sikujua tatizo ni nini.
Mhm.
Nikamwambia mama mkubwa, mbona ghafla sana? Akasema kwanza toka nyumbani kwangu, sikutaki.
Mm.
Huyo bibi yako bado ataendelea kufuatilia sana. Nikamwambia
Mm.
kama tu kukata tamaa. Nikasema potelea mbali. Nikakutana na Gift, nikamuelekeza, akasema hivi, wala hata usiogope, endelea kuwa, yani endelea kuwa kasi, na ukiona wewe wanakuletea za kuleta, wewe tu unaenda ndani unasali, unasoma Biblia.
Mm.
Akasema sawa.
Mm. Mm.
Nikaja nikamwona Apostle, nikamuelekeza tena kwa mara nyingine.
Mhm.
Mimi nikajua tu labda aliposema atoka, nikajua tu labda kuna kitu ambacho, kuna kosa ambalo nimemfanyia. Nikajaribu kukaa naye nimuulize kosa ambalo nimemfanyia, halipo. Nilikaa nilifikiria, lakini mwezi wa 12, wa 11 tarehe za mwishoni,
Mm. Mm.
nikaona tu ameniambiaje,
Mm.
beba kilicho chako ondoka. Nikamwambia mama mkubwa, mbona saa hizi muda bado na mbona umeniambia ghafla?
Mm.
Akasema nimeshakwambia toa vitu vyako toka.
Mm.
Nikaona amenyanyuka alipotoka, ameenda ametoa nguo ameweka nje. Sikuamini kile kitu ambacho amekifanya.
Okay.
Nikaamua tu kukaa kimya. Nikasema sawa, nikaenda kwa Apostle nikamueleza kilichonikuta.
Mm.
Nikarudi nyumbani, nikaita boda, nikapeleka vitu vyangu nyumbani.
Mm.
Nilipofika kwanza nilishangaa sana. Mama hajawahi kuniambia mimi mwanae, hajawahi nipenda hata siku moja. Lakini kwa mara
Okay. Mm.
ya kwanza mama alinitamkia na kuniita mimi mwanae.
Mhm.
Akanambia kwamba we ni mtoto ambaye nakutegemea katika maisha yangu.
Mm.
Ni kitu ambacho nilishangaa sana.
Mama mzazi.
Mama mzazi.
Okay.
Nilishangaa mno. Yaani kwanza yani sikuamini hata kama ndo yeye ametamka kile kitu. Lakini nikasema hivi ni kweli au sio kweli?
Mm.
Nikaamua tu nikapotezea. Yaani nikaona kama ni utani vile. Nikaondoka nikaenda kujiuliza kwa mtu. Nikamwambia kwani mama kilichombadilisha ni nini?
Mm.
Mbona nashindwa kuelewa?
Mm.
Akasema kwani nini? Akasema, nikamueleza. Kaza akakupasua na jiwe au na chupa yoyote ile uweze kufa umfuate babako aliko. Ndio huyu huyu leo amekwambia hivyo. Nikamwambia ndio. Yaani sikuamini ujue, yani sikuamini.
Mm.
Siku ya pili yake ni siku ya kwenda kanisani, nikaenda nikamueleza Apostle. Yaani kwanza nikawa nakaa na furahi sana. Na yani nilifurahi mno na sikuamini kitu ambacho kimetokea.
Okay, okay. Mm.
Lakini siku zinavyozidi kwenda nilikuwa najiuliza kuna nafsi inaniuma sana, kuna mtu yuko pale pale jirani yetu ni anaumwa sana. Na sauti inanijia kwamba wewe unaweza ukamsaidia yule pale na anaweza akapona. Sasa nikawa najiuliza mimi naweza nikamsaidia aweze kupona yule, mimi mwenyewe ndo kwanza niko kwenye wokovu hata wiki haijaisha.
Mm. Mhm.
Akanambia utaweza.
Mm.
Nikawa najiuliza sana, sasa mimi nitaweza vipi? Nikaamua kumfikisha ujumbe Apostle. Yule mtu kwa kweli ni anaumwa.
Mhm.
Anaumwa tena sana.
Okay.
Yaani ni ugonjwa ambao anaumwa yule ni kifafa, lakini kile kifafa ni cha kulogelezewa tu.
Mm. Mm.
Basi mimi nikamfikishia Apostle, Apostle akasema yeye kwamba kuna namna tutafanya. Nikamwambia lakini kuna mamangu mdogo pia naye ana matatizo kama yangu.
Mm.
Kwa Naomba naye tuweze kumsaidia. Akasema kama huyo ni mzima tu unaweza ukafanya namna yoyote ili aweze kuja hapa kanisani. Kaambia namna ipo. Je, akimuona dada yake kwa mazingira haya anaweza kamshawishi kitu akashindwa kufika.
Mm. Mhm. Mm.
Tukajiuliza sana jinsi ya kuweza kumfikisha pale, tukasema nikisema nitume bodaboda imchukue impeleke tu hapa ikamleta, bado inakuwa kama ni ngumu.
Mm.
Yaani tulitafuta mbinu nyingi sana,
Mm.
lakini pasipo mafanikio. Lakini nikasema sawa, ipo siku tu tutafanikiwa, ataweza kufika. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Apostle akasema, Apostle Jacob akaniombea tena, akaniombea, alivyoniombea tukarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaota kwamba yani ninakimbizwa vibaya mno, yani ninakimbizwa na watu ambao hata siwafahamu.
Mhm.
Lakini nilipokuwa nakimbizwa pale, ghafla kuna watu wakatokea.
Mm.
Walivyotokea
Mhm.
wakawaambia, wakaulizwa kwa nini nyinyi mnamkimbiza huyu na mnamtaka wa nini?
Mm.
Wale watu wakabaki wanashangaa, kwani hawa watu wakoje? Ni warefu alafu ni wanawaka acha kusikia, na ni wana vifaa vikali mno. Mimi mwenyewe nikabaki tu najiuliza, kwani hawa ni wakina nani ambao hata siwafahamu?
Mhm.
Akaniuliza, sisi unatufahamu? Nikamwambia hapana. Akasema unakumbuka wale waliokutoa sehemu fulani? Nikamwambia ndio. Akasema ndo sisi hapa. Nikajikuta tu nimekuwa na nguvu.
Okay.
Basi ile kufumba macho na kufumbua, wale watu waliokuwa wananifuata wote wamekatwa. Nikajiuliza sawa, kwa nini wanaua sasa?
Mm.
Akasema nikawauliza kwa nini nyinyi mnaua? Akasema sisi watu wahalifu kama hao ndo tunaowataka.
Mm.
Nikasema sawa. Akasema kwamba, wakasema hivi, kuanzia leo sisi ndio tutakuwa marafiki zako. Nikasema sasa malaika na mimi tutakuwaje marafiki?
Mhm.
Akasema sisi tutakuwa rafiki yako pale mahali popote ambapo utakuwa unapataka au utakapoona una shida yoyote, sisi tuite, tutakusaidia.
Mhm.
Nikaambia sawa. Wenyewe wakaondoka. Wakati natembea sasa huko kwenye ndoto, wakati natembea kuna joka mkubwa akatokea.
Mm.
Akasema hivi, yani wewe hauwezi kutoka na kutuaibisha kwa kiasi kikubwa kama hicho ulichotuaibisha. Lazima tutakupata na tutatafuta njia aina yoyote tuweze kupata.
Mm.
Nikamwambia hamwezi kunipata, na hizo njia zenu zote ambazo mtazitumia mtakuta tu mnaona pana nini, pana giza, hamwezi mkaona chochote.
Okay.
Basi kwa yule joka alikasirika sana na yale maneno ambayo nimemtamkia, ila nataka kunimeza. Kuna watu wakatokea wakamkata, ni alikatwa vipande, ni kama ushaiona samaki wale wakubwa ambao wanakatwa vipande hivi. Kwa hiyo ndo na yule pale jinsi alivyokuwa amefanyiwa.
Okay. Okay, okay.
Nikawa nasema sasa,
Mm.
kwa ina maana kwamba mimi bado nina vita kubwa sana.
Mm.
Asubuhi mimi nimeamka nikamweleza Apostle tena, akasema wala hata usijali. Hivyo vitu ipo siku vitaisha, hasa tukienda kwa babangu Apostle Brian, kule ndo ataenda kumaliza kila kitu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa roho nikaa najiuliza Apostle Brian, kwa hiyo ina maana kwamba yeye sio Apostle au?
Mm.
Sikutaka kumuuliza hicho kitu, nikasema Apostle Brian sawa.
Mm. Okay.
Nikamwambia ni lini? Akasema Jumapili ya wiki linalokuja. Nikamwambia sawa.
Mm.
Kiukweli Jumapili ilipofika tukawasafiri tukaja.
Mm. Mm.
Tulipofika pale ibada ikaanza saa 6 Iringa mjini.
Wapi mlifika? Kanisa gani?
Kanisa la Angels of God Mwananchi.
Okay. Okay.
Tulipofika pale tulipokelewa vizuri.
Mm.
Apostle Brian kwa bado sijamuona.
Mm.
Tulipokelewa vizuri pale na watu wengine tu.
Mhm.
Kasema kuna kitu kikawa kinanisumbua sana, nikasema hebu niende chooni. Kufika pale ghafla yani nimefika tu kuna sauti kanambia, yani huku ndio umekuja kutuaibisha kabisa.
Okay. Mm.
Yani huku ndio utatufanya tuaibike vibaya mno.
Okay. Mhm.
Naomba umwambie asifanye hicho kitu ambacho anataka kukifanya.
Okay.
Ile sauti sasa nakutafuta, kwani kuna mtu wapi simuoni?
Mm.
Yaani kiufupi nilinyong'onyea nikasema
Mhm.
kweli kazi ipo. Nikatoka, yani hata ibada inapoanza sikuwa nalala, wenzangu wanacheza wanaimba, mimi sikuwa nalala, ila naitafakari ile sauti ilikuwa inamaanisha nini na ni nani.
Okay. Okay.
Nikakaa, nilivyokaa ghafla tu kaanza usingizi. Wakati umeanza usingizi, nikaona yani kuna mtu nampiga shoti huko juu ya bati.
Mm. Mm.
Kile kitu nilishtuka sana, nikasema shoti sasa mimi shoti naitoa wapi na mtu yuko juu ya bati nampiga shoti.
Okay.
Kidogo tu ndo nikaona Apostle Brian amefika.
Mm.
Tukaanza maombi, maombi, maombi. Kiufupi mimi kuomba, mimi kama mimi nilikuwa sijui.
Okay.
Nilikuwa sijui, ila nilikuwa tu naomba yani ndani kwa ndani, ila kunyanyua mdomo niombe nilikuwa naona kama nayakosea maneno ambayo nayatamka, yani kinachoombwa rohoni na ninachoimba ninachoomba mdomoni naona viko tofauti.
Mm. Mhm.
Nikaona ni kitu cha ajabu sana.
Mm.
Wakati Apostle Brian anaomba, kuna kitu kikaniambia, omba usiogope.
Mm. Mm. Mhm.
Nikasema sasa mimi nitawezaje kuomba wakati mtu naomba ndani kwa ndani, nje siwezi kuomba, nitaombaje?
Okay.
Na ghafla tena ikaja sauti ikasema kwamba hutaweza kuomba. Ai, yani hizo sauti zikawa zinanichanganya sana, nikawa sielewi nifanye nini.
Mm. Okay.
Basi maombi pale yameisha, Apostle Brian akasema mwenye ushuhuda aje. Tulikuwa tuna ushuhuda watu wawili, ni wote wa Iringa huko huko vijijini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akaanza mwenzangu, nikafuata mimi, nikatoa ushuhuda wangu.
Mm. Mm.
Wakati nimetoka kutoa ushuhuda nimekaa, kuna kitu yani, ile nimefumba macho, yani kuna kitu yani ni mwanga ambao ni wa ajabu sana ulitokea.
Mm.
Yani ni nyekundu sio nyekundu, nyeusi si nyeusi, blue si blue.
Mm.
Yani ni mwanga wa ajabu sana.
Okay.
Alafu nikajikuta yani moyo unakuwa ni mzito sana sana.
Mm.
Nikawa simuoni wa kusema nimuelezee hichi kitu ambacho kinanikuta, nikawa sioni kabisa, lakini nikawa najikaza tu, nikajikaza.
Mm.
Nimekuja Apostle Brian ameniombea.
Mm.
Aliponiombea nimerudi nyumbani. I say ilikuwa ni changamoto.
Mm. Okay.
Nimerudi nyumbani, ile nimefika tu.
Mm.
Yaani nipo kwenye basi lakini najikuta kama nitapofika pale nitakuwa binti wa tofauti sana. Yaani nikawa najiona kabisa nitakaposhusha mimi mguu wangu kwenye basi na kukanyaga kwenye ardhi, nahisi ardhi itatetemeka.
Okay. Okay.
Ile nimefika, nimeshuka kwenye basi.
Mm.
Wa kwanza kabisa nikakutana na mtu ambaye I say
Mm.
yule ni katili. Yaani katika makatili yule ndo katili.
Mhm.
Aliniangalia vibaya.
Ni wa wapi?
Yupo kule kule Iringa.
Mm.
Aliniangalia vibaya alafu nilivyomsalimia, ai,
Mm.
sikumuona mara mbili. Kwanza ni alikimbia vibaya mno.
Mm.
Nikasema kwani huyu vipi, mbona ananikimbia? Kwani mimi nimekuaje?
Okay. Mm.
Kuna mzee mmoja akatokea akasema, we binti, mbona unawaka moto? Nikamwambia nawaka moto.
Mm.
Akasema ndio unawaka moto, unajiona waki moto? Nenda kachote maji ujimwagie. Nikamwambia mbona mimi siwaki moto na wala hata siungui. Kwani huo moto umetoka wapi ambao unauona?
Okay. Mhm.
Kaambia kwanza babu, hebu nikupe shikamoo. Nataka nimpe mkono, akasema we subutu,
Okay.
usinisogelee na mkono wako siutaki. Nikamwambia we babu, mbona siku zote ulikuwa unanisalimia na nakupa mkono, leo kwa nini hutaki?
Okay. Mm.
Akasema wewe unawaka moto kiasi hicho unategemea mimi nitakupa mkono?
Okay.
Nikamwambia ah, aisee, ndo nikaanza sasa ndo nazidi kujiamini, nikasema kweli
Mm.
ukiwa umeokoka ni raha sana. Na
Mhm.
yani kwanza yani nilifurahi, yani nilikuwa nafurahi kwanza. Nikasema yani kwanza ukiwa na Mungu ni raha sana.
Mm.
Yani watu wanaanza kukuogopa pasipo hata na sababu.
Mm.
Nimefika nyumbani, mama akanambia, mwanangu umerudi?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akasema ah, mbona kama nakuona uko tofauti?
Okay.
Nikamwambia unanionaje?
Mm.
Akasema huko mjini nimebadilishiwa mtoto jamani.
Mhm.
Nikamwambia
Yaani sio wewe.
so mimi nikamwambia kwani shida nini mama? Akasema nyumba hii tokea umefika, yani ulivyoweka huu mguu nyumbani, naona nyumba imekuwa sio yenyewe kabisa.
Mm. Mhm.
Nikamwambia kwani shida nini mama? Akasema we kwanza. Akachukua begi akasema hebu tukae kwanza.
Mm.
Hivi ni wewe mwenyewe au ni macho yangu yanaona tu vibaya?
Mhm.
Nikamwambia ndo mimi.
Mm.
Nikamwambia mama, kwani wewe unaniona nikoje? Akasema hamna.
Mimi naomba utanipeleka kwa huyo mtu ambaye amekubadilisha wewe umekuwa hivi.
Mm.
Nikamwambia mama, kwani wewe unaona nikoje? Mbona mimi niko sawa?
Okay.
Akasema ni umebadilika mwanangu, yani naona uko tofauti.
Mm.
Nikamwambia hamna mama, ndo mimi. Yaani tokea umefika hapa naona nyumba hii, yani vitu vyote ambavyo nilikuwa naviona humu ndani naona kama havipo. Nikamwambia mama, kwani ulikuwa unaona nini? Akasema yani nilikuwa naona kama kuna giza kubwa sana ambayo ilikuwa humu ndani.
Mhm. Okay.
Akajikuta mama anaanza kuniomba msamaha kwa vitu ambavyo alikuwa amenifanyia. Nikamwambia mama, hata usijali.
Mm.
Najua haikuwa akili yako.
Okay.
Kwa mimi nimekusamehe tu, hata usijali. Akasema sawa. Lakini kuna mamangu mdogo ambaye nakaa naye.
Mm.
Nilipofika nyumbani kwake alishangaa naye.
Mm. Mhm.
Akaanza kuniangalia kuanzia chini mpaka juu. Ananikagua, anasema kwani mwanangu una nini?
Anakuangalia umebadilika.
Ndio. Ndio. Na yeye mwenyewe pia ana majini kama, yani ni majini, na yeye alikuwa ana, yani yeye ana majini kama nilivyokuwa mimi.
Okay.
Kwa hiyo anasema yani kwanza hebu simama vizuri, maana naona kama sikuoni vizuri.
Okay, okay.
Nikamwambia mama, mbona mimi niko sawa tu mama mdogo? Akasema hapana, haupo sawa.
Mm.
Kwani hivi wewe huo moto unaowaka huoni? Nikamwambia hapana, mimi sina moto. Akasema ah, mwanangu, huko ulikoenda na mimi nitaenda.
Mm.
Yaani nitaenda. Kama ndo unakuwa hivi na mimi nitaenda.
Okay. Mhm.
Kwanza tokea umefika hapo kwenye nyumba yangu naona kama amani imeanza kutawala humu ndani. Kaambia kivipi?
Mm.
Akasema wewe elewa tu hivyo. Kaambia sawa. Nimeingia ndani.
Mm.
Nimekaa kama hata dakika 10 hazijafika. Ah!
Mm.
Kaona mjusi alikotoka toka juu amedondoka chini. Pa! Tena amedondoka mjusi.
Mjusi. Okay.
Na udondokaji wake ule ese. Yaani ni amedondoka lakini amelala hivi chali. Ukiangalia mkia upo kama ncha ya kucha.
Okay.
Kana najiuliza huu ni mjusi wa aina gani?
Okay.
Nikamwambia mama mdogo, kunaona kuna mjusi hapo umedondoka afu siuelewi, afu mjusi wenyewe unaonekana umeshakauka hadi kukauka.
Mm. Mhm.
Akasema we mtoto umeshaanza kuniletea mapicha picha yako humu ndani.
Mhm.
Nikamwambia mama, mimi sikudanganyi.
Mm.
Akasema em kwanza.
Mm.
Anashika ule mjusi, yani ni kama ni kitu ambacho kilikuwa kwenye friji kimeganda.
Huyu mjusi.
Ndio.
Mhm.
Basi nikamwambia ah, ko maombi, yani kuombewa kule nikoombewa kwa ndio maombi yameweza kufanya kazi saizi.
Mm. Mm.
Afadhali maana kule nilikuwa naishi kwa shida sana.
Mm. Okay.
Usiku nimelala, nimeanza kuomba, ilikuwa saa 6.
Okay.
Nimeanza kuomba. Nimeomba kukaa kuna mijusi napiga kelele humo ndani. Piga kelele ile mijusi.
Mm.
Ukadondoka mjusi wa kwanza nilipokuwa nimelala.
Mhm.
Ukaja mjusi wa pili walikolala wadogo zangu. Wakati nazidi kuomba, nje dirishani kuna paka kadondoka puu.
Okay.
Ah! Nikasema ee Mungu wangu, hiki nini ambacho kimelia huko nje?
Mm.
Nikajikuta tu nimekuwa jasiri, nikatoka nje nikakuta paka tokea amekaa.
Mhm.
Hana hata habari ya kukimbia, anaangalia tu hivi, anaangalia anaangalia.
Mm.
Nikasema huyu paka hapa amefuata nini?
Mhm.
Nikisema nimfukuze hatoki, nimfukuze hatoki.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaanza kuomba, nikawa naomba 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 naomba. Yule paka akaanza kuzunguka, ni anazunguka, ni anazunguka yule paka.
Mm.
Yaani ni mpaka alipokuwa amezunguka, yani mpaka paka pameanza kuchimba na shimo hivi.
Anazunguka sehemu moja.
Ndio, nikasema sasa huyu paka mbona anazunguka afu sasa yani nimesitisha kuomba na sasa kumwangalia anachokifanya.
Okay. Mm.
Ni anazunguka anazunguka anazunguka, alipopata upenyo, yani nilivyotulia mimi kuomba na yeye inaonekana akapata upenyo wa kukimbia. Alivyokimbia ni alipiga kelele moja ya hatari.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza huyu paka afu amepiga kelele amekimbia, kwani ni nini shida?
Mm.
Nikawa namulika na kuelekea, kuna kitu kikasema tazama juu, kuangalia juu ni kuna bundi mkubwa.
Mm.
Yule bundi, I say, yule bundi kama una moyo mdogo unaweza ukafa.
Ni mkubwa kiasi gani?
Ni mkubwa.
Kama simu hii?
Hapana, hata sio inaweza ikawa ndogo.
Mm. Mm.
Yaani ni mkubwa, unajua ni mkubwa. Afu sasa macho ukiangalia ni makubwa, ni afu sasa kichwa kinafanana na nyau.
Okay.
Nikasema ye Mungu wangu.
Mm.
Naye nikaanza kuomba, nikaomba, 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 na yule bundi akaondoka amepiga kelele.
Mm.
Alipoondoka sasa nianze kurudi ndani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nimeanza kurudi ndani, nakutana na bibi sasa.
Mm.
Kaja kwa jinsia ya kiume.
Bibi yako aliyekupeleka kule?
Ndio. Yeye akawa anioni, ila mimi nilikuwa namuona. Kakaa mlangoni. Ndio aanze kufanya mambo yake.
Okay.
Hana hata nguo, anaanza kusota mlangoni.
Ah, yuko uchi.
Ndio. Nikasema aisee. Kwa bibi hajalizika kabisa, kaamua kunifuata hadi ninapokaa.
Okay.
Sasa subiri nimfundishe adabu.
Okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, Kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Ilipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, ilipo kanisa Moshi, ilipo kanisa Dodoma, na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?